Ambapo miezi miwili iliyopita mkutano wa kwanza duniani wa uchumi wa baharini ulifanyika humu nchini. Mkutano huo ulikuwa unalenga uhifadhi wa maji na mazingira ya baharini pamoja na uvumbuzi wa kisayansi. Na kwa sasa serikali ya Kenya imesifiwa sana kwa mpango wa kutunza mazingira chini ya Muungano wa Mataifa. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa wakati wa uzinduzi rasmi wa mashua yaliyotengenezwa na plastiki, mkurugenzi wa UNEP Juliet Biao alisema kwamba upigaji marufuku huo umeiweka Kenya katika mstari wa mbele katika vita dhidi ya plastiki duniani, huku akiomba nchi zingine za Afrika kufuata mkondo huo.
It's really paining when you see animals, they are innocent, they are dying through our source. And ourselves today, I believe a lot of us, if we are coming to be tested, we have microplastic. So my government and my brothers and sisters, we are urging everybody, each and everybody, to join this project, and it's our project.
We are proud as a country, and we have lent our support and pledged to work further with Mr. Ali and his team as they build the next 20-meter boat. We're looking forward to have our young engineers, marine engineers, also the naval architects, in order that we may get knowledge, as well as the university, the academia, because it's a learning expedition for us too.
The ministry is currently drafting the National Sustainable Waste Management Bill, which promotes sustainable waste management as income-generating venture through the promotion of resource recovery from materials and energy generation and processing activities aimed at reusing, recycling, and composting waste materials into useful products and reducing land.